Naam, karibu tena katika madarasa yetu kwa njia ya mtandao. Hapa tunaunganisha, tumetoka kuangalia Kiswahili 1 mwaka 2022 na sasa tunaendelea na kuangalia Kiswahili 2 kwa mwaka huo huo wa 2022. Kumbuka nimekwambia natumia dakika 10 tu kukupa ufafanuzi wa kina, maswali yote katika mtihani ilitakiwa ujibu nini ili kukuepusha wewe kwenda na OP. Kwa karibu sana katika Uga wa Elimu, upo na mimi Teacher Hassan Lemunje ambaye leo hii nakuletea solving za mitihani yote ya Kiswahili miaka yote nchini Tanzania. Kwa hiyo usikae mbali kabisa na hii channel yetu. Nikishamalizana na Kiswahili basi nitaanza somo lingine moja kwa moja. Kumbuka hapa tunatumia vitu viwili. Tunaangalia mtihani ulikuwaje, maswali yote ilibidi uyajibu kivipi. Kumbuka paper 1 tumeshaisolve. Kama hujaisolve wewe basi comment hapo chini nikupe link uione paper 1 pia majibu yake tulisemaje. Lakini pia tunatumia kitabu maalum ambacho ni cha Sira. Kitabu hiki kina recommend na kinaonyesha wanafunzi waliofanya vizuri na wanafunzi waliofanya vibaya. Lengo ni nini? Lengo ni sisi tujifunze ili tunapoingia kwenye mitihani yetu basi tuwe ni wajibuji wazuri wa mitihani. Kwa kitabu hiki pia nitakuwekea hapa chini kwenye comment, lakini pia unaweza kujiunga katika magrupu yetu ya e-learning ili uweze kuwa mwanafunzi bora ambaye unajifunza mbinu mbalimbali za kuweza kujibu mtihani. Hapa nitatumia dakika 10 tu. Kwa nini natumia dakika 10? Kwa nini naelezea kwa ufupi? Sababu nimeshazisema kwenye solving za nyuma, ukipitia unaweza ukasikiliza. Kama kawaida ukipewa mtihani wako, zingatia kupitia maelekezo. Soma maelekezo kwa kina ili ujue swali gani la lazima, swali gani ambalo inatakiwa ulijibu kwa namna gani. Baada ya kuyapitia maelezo kwa kina, basi njoo moja kwa moja kwenye kujibu mtihani. Sehemu A kama kawaida huwa ni maswali 4 na kuna alama 40. Swali la kwanza likasema, udhamini wa kazi za fasihi ni muhimu lakini huweza kumwathiri mtunzi wa fasihi. Tetea kauli hii ukieleza faida tatu na athara mbili za udhamini kwa mtunzi wa kazi ya fasihi. Swali kwa liko wazi kabisa, linataka uelezee faida na hasara za udhamini. Sasa udhamini ni nini? Hilo wewe mwanafunzi unalifahamu. Kama ufahamu, usisahau kujiunga katika magrupu yetu ya e-learning. Mimi hapa nimesema natumia dakika 10 tu. Sasa udhamini una faida zake na una hasara zake. Msanii akidhaminiwa ili aweze kuchapisha kazi zake mbalimbali kama ni riwaya, ushairi au tamthilia au hata nyimbo, kwa sababu sasa hivi tunaona kuna makampuni mengi ya udhamini. Tuna kampuni kama WCB linadhamini wasanii. Kuna faida zake. Mtu anaweza akapata umaarufu, anaweza akapata kipato cha haraka, lakini pia mtu anaweza akapata nafasi ya kuchapisha kazi zake mbalimbali, japokuwa kuna athari nyingi ikiwemo kukosa kwa uhuru wake na kadhalika na kadhalika. Sasa ukija kwenye kitabu chetu ambacho nitakuwekea hapa chini kwenye comment, kitakuonesha mwanafunzi gani alijibu vizuri na ameandika nini. Ukiangalia huyu ameandika faida vizuri kabisa za udhamini ikiwemo kukuza vipaji, kuleta ushindani katika soko, lakini kumsaidia mtunzi ili kuweza kuchapisha kazi zake, na ameweka pia athari za udhamini. Maanake huyu amejibu vizuri, na hapa wanakwambia kabisa ni sampuli ya mwanafunzi aliyefanya vizuri, lakini kuna ambaye amefanya vibaya. Sasa hawa ndo wale ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Sasa ukiona nawe unapitia changamoto kwenye usomaji wako, basi karibu katika magrupu yetu ya e-learning ili tuweze kukufafanulia vizuri, uwe ni miongoni mwa wanafunzi bora ambao watajibu mitihani yao kwa ufasaha. Kwa swali la kwanza ilibidi lijibike katika muktadha huo. Kumbuka sehemu hii sio maswali ya essay, kwa sio lazima uandike katika muundo wa essay. Swali la pili likasema, kwa kutumia hoja tano na mifano, tathmini umuhimu wa michezo ya watoto kama utanzu mmojawapo wa sanaa za maonesho. Nadhani unazifahamu tanzu za sanaa za maonesho. Kama kweli wewe ni msomi na unazifahamu, utaniwekea hapo chini kwenye comment ni tanzu ngapi zingine unazifahamu za sanaa za maonesho. Sasa hapa alitaka uweze kutumia hoja tano na mifano kufafanua umuhimu wa michezo ya watoto. Watoto wanavyocheza usiwakataze, waache. Ile michezo ina umuhimu mkubwa sana. Inaimarisha afya yao ya akili na miili, lakini pia inawasaidia kukuza vipaji, kujenga umoja na mshikamano. Ndio hoja ambazo ilibidi uzijibie hapa kwa kuweka mifano. Sasa huyu ni mwanafunzi ambaye amejibu vizuri kabisa. Na unaweza ukasoma hapa chini, nitakuwekea hichi kijitabu ili uweze kupitia na tuzidi kujifunza kutoka kwa wale ambao wanafanya vizuri. Lakini hatuishii tu hapo, tunaweza tukaangalia makosa mbalimbali ambayo wengine pia wameweza kuyafanya katika swali hili hili moja, ambako huko sasa unaweza ukajifunza na wewe ili uweze kuepukana na hayo makosa ili uje kuwa ni mjibuji mzuri wa maswali. Naam, bila kupoteza muda tuendelee na swali la 4. Kumbuka natumia dakika 10 tu, kwa nitakuwa speed kidogo. Swali nilikuwa nasema soma shairi lifuatalo kisha bainisha vipengele vyake vya kifani. Hili shairi tumeshalisoma katika magrupu yetu ya e-learning. Kama bado hujajiunga basi karibu jiunge, na tayari tumeshalipatia majibu. Kumbuka hii mada ni usanifu wa maandishi. Kwa lazima uwe na ujuzi wa kusoma matini uliopewa na uweze kuchambua vipengele vya fani kwa usahihi, kuanzia muundo, mtindo, mandhari, matumizi ya lugha pamoja na wahusika. Twende moja kwa moja katika sehemu B.
Sehemu B huku sasa ni alama 60, ni sehemu ambayo inahusisha maswali ya vitabu. Sasa je, wewe umeshasoma vitabu vyote vilivyopo kwenye mwongozo? Na je, kama hujavisoma umechukua hatua gani kuvisoma? Sasa kama bado hujachelewa, karibu katika magrupu yetu ya e-learning, tutakupitisha katika vitabu vyote hivi ambavyo inatakiwa uvisome kwa mujibu wa mwongozo. Sasa hapa swali la tano likasema mtunzi bora ni yule anayebainisha mikakati ya kukabili changamoto mbalimbali katika jamii kwa kutumia mifano mitatu kwa kila diwani. Tetea hoja hii kwa kutumia diwani mbili kati ya ulizosoma. Manake mtunzi bora ni yule anayebainisha mikakati ya kukabili changamoto. Kwa manake lazima uoneshe ni mikakati gani ambayo mwandishi ameibainisha humo ambayo tunaweza tukaitumia kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili katika jamii yetu, ikiwemo kupiga vita swala la rushwa, kuwa na umoja na mshikamano, kufanya kazi kwa bidii. Hiyo ni mikakati ambayo waandishi wengi wamefanikiwa kuionyesha. Swali ni je, wewe unatumia kitabu gani kujibia? Na je, una mikakati ipi? Na je, katika ujibuji wako unazingatia kuweka mifano, kuweka na nukuu ambazo zinatakiwa? Na je, unaweka mifano sahihi katika hoja sahihi? Hicho ni kitu ambacho pia inabidi ujitafakari. Kwa ukija hapa katika kielelezo hiki nitakuwekea hapa chini kwenye comment, utakuta swali la tano wangapi wamejibu, lakini nani ambaye amejibu vizuri. Na kwa kuwa amejibu vizuri manake kuna kitu cha kujifunza kutoka kwake. Kwa ukiangalia hapa utakuta swali la tano, huyu mwanafunzi amejibu vizuri, ameonyesha mikakati mbalimbali, ametumia kitabu cha Chungu Tamu na Fungate ya Uhuru. Ameonyesha mikakati kama kupiga vita swala la wizi katika jamii na ametumia nukuu, mifano mizuri kabisa hii, ameweka na quotation, lakini amekuja kufunga hoja yake kwa kuzungumzia jamii husika. Je, wewe unavyojibu hoja za fasihi huwa unagusa hivyo vipengele vyote ambavyo vinatakiwa kuguswa? Hili ni jambo la msingi sana, inabidi ulizingatie. Lakini pia unaweza kujifunza kwa watu ambao wamefanya vibaya. Huyu ameulizwa mikakati ya kujenga jamii, yeye amejibu swala la ujumbe. Kwa ameenda kabisa nje ya kile alichoulizwa. Sasa hapa ndo tunasema ni OP. Sasa ili uepukane na changamoto kama hizo, karibu katika magrupu yetu ya e-learning ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Swali la sita likasema, ujumbe wa kazi ya msanii huwa ndani ya vipengele vya lugha. Fafanua kauli hiyo kwa kutoa hoja tatu kwa kila diwani, ukionyesha jinsi lugha ya picha ilivyotumika kubeba ujumbe kwa wasanii katika diwani mbili ulizosoma. Sasa kiini cha maswali siku zote huwa kinapatikana mpaka umalize kulisoma swali mpaka mwisho. Hili swali ukilikurupuka unaweza ukajikuta unajibia ujumbe. Lakini kumbe hapa mbele anakwambia onesha jinsi lugha ya picha ilivyotumika kubeba ujumbe. Kwa lazima uoneshe lugha ya picha mbalimbali iliyotumika na imebeba ujumbe gani. Mwandishi katika vitabu vyao huwa wanatumia picha mbalimbali. Kwa mfano unaweza kukuta picha ya chatu, picha ya kuku, picha ya vifaranga, picha ya ngamia. Sasa hiyo inabeba ujumbe gani? Kwa lazima ufafanue huo ujumbe katika jamii. Huyu ni miongoni mwa mwanafunzi aliyejibu vizuri, ameonyesha picha kama picha ya kimbunga, picha ya paka, ameonyesha picha kama ya punda na amefafanua inabeba ujumbe gani katika jamii. Manake huyu amejibu vizuri. Na hapa kwa kuwa umeulizwa kuhusu picha, wewe jibia picha, sio unaanza kutuambia tena taswira. Lakini huyu ameenda tofauti kabisa na amefanya vibaya. Kwa hiyo kitabu nitakuwekea chini hapo ili uweze kukipitia na ujifunze vitu mbalimbali. Moja kwa moja tu nikupeleke katika swali la saba. Swali la saba lilisema harakati za kutafuta maendeleo ni haki na haki hukwamishwa na watu wenyewe ndani ya jamii. Thibitisha kauli hii kwa kutoa hoja tatu kwa kila kitabu kutoka katika riwaya mbili ulizosoma. Angalia swali linasema harakati za kutafuta maendeleo na haki hukwamishwa na watu wenyewe ndani ya jamii. Maana kile swali unavyojibu lazima uoneshe ni watu gani ambao wamekwamisha hayo maendeleo. Lakini hao watu lazima utuoneshe pia wamefanya kitu gani. Kwa hoja yako ya msingi lazima iwe ni watu. Kwa swali hili la saba pia ukija kwenye hichi kitabu watakuonesha ni mwanafunzi gani ambaye amefanya vizuri. Kwa unaweza kuona huyu ameanza kwa kufafanua utangulizi wake vizuri, ametaja vitabu anavyovitumia na ameonesha baadhi ya watu ambao wanaleta vikwazo katika jamii akiwemo Dania, Jeli, kwa sababu huyu anajibia riwaya zile ambazo yeye amezisoma. Lakini wakati huo pia unaonesha mwanafunzi ambaye amefanya vibaya hili swali kwa kushindwa kuelewa ni nini ambacho anaenda kukifanya. Ameeleza huyu Zamila mambo ya uhujumu uchumi, tofauti kabisa na swali ambavyo liliuliza. Kwa hiyo lazima uwe makini pia katika usomaji na ufasiriji wa maswali. Swali la nane likasema tathmini umuhimu wa matumizi ya nyimbo na masimulizi katika tamthilia mbili ulizosoma. Swali linataka umuhimu wa matumizi ya nyimbo na masimulizi katika tamthilia mbili ulizosoma. Wewe ulivyokutana na nyimbo, ile nyimbo imekupa umuhimu gani? Kama ni kuelimisha, kama ni kuburudisha, kama ni kuonya, kama ni kukosoa, lazima uoneshe. Lakini pia lazima utupe mifano ya nyimbo ambazo umekutana nazo katika Hizo tamthilia ulizozisoma. Kwa hapa pia utakutana mwanafunzi ambaye amefanya vizuri, lakini pia utakuta wale ambao wamefanya vibaya. Huyu ameanza vizuri kwa kutoa utangulizi vizuri, lakini ameonyesha umuhimu wa nyimbo ikiwemo kumvutia msomaji na hapa amenukuu nyimbo mbalimbali ambazo zimetumika, maanake huyu amefanya vizuri. Je, wewe unakumbuka nyimbo ngapi katika vitabu ambavyo umevisoma au umehadithiwa? Hilo ni swali pia la kujiuliza. Sasa ili uweze kupata mbinu bora kama hizi, kumbuka kujiunga katika magrupu yetu ya e-learning, napatikana kwa namba za 0769 010 272. Kumbuka ulikuwa na mimi Teacher Hassan Lemunje. Usahau kusubscribe, kulike na kucomment katika video hizi. Mitihani yote tunaileta.